Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sheikh Hussein, mmoja katika wanaharakati na mashekhe. Leo tumekutana hapa kwa niaba ya uongozi wa Tanzania Ithnashari Community IC pamoja na hauza ya Alimamu Jafar Sadiq, vikiwa chini ya uongozi wa Maulana Sheikh Hemedi Jalala, Sheikh mkuu wa jumuiya ya Tanzania Ithnashari Community TIC, wameandaa mashindano haya yametambulika Mtume Cup. Mashindano haya yanalenga maadhimisho ya mazazi ya mtukufu wa cheo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Malengo ya mashindano haya kwanza kabisa ni kuweka dini kwa vijana, kwa sababu mmomonyoko mkubwa wa maadili unawalenga vijana. Lakini jambo la pili ni kuzitoa dini ziende kwenye jamii. Katika sehemu ambayo utawapata watu wengi ni sehemu za michezo, haswa mchezo wa mpira wa miguu. Dini ziondoke misikitini ziwafikie watu wa aina mbalimbali. Lakini jambo la tatu kabisa na la mwisho ni kauli mbiu ambayo imeandaliwa kwa mazazi ya Bwana Mtume kwa siku ya leo, ni Mtume na kuheshimu matukufu ya watu wengine. Na ndio maana watu wamekutana hapa, kuna Wakristo hapa, kuna Waislamu, kuna Waislamu madhehebu mbalimbali, kuna Masunni, kuna Mashia, kuna Ansar Sunna, kuna dini zote ziko hapa. Kwa hivyo kauli mbiu ni Mtume Muhammad na kuheshimu watu wengine. Pia mashindano haya yamelenga katika kuwaalika Waislamu wote duniani katika kuhudhuria kumbukumbu na maulidi mazazi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika msikiti wa Alimamu Jafar Sadiq pale Kigogo Post, ambayo yataanzia leo na kesho inshallah yatamalizikia katika viwanja vya Pipo. Haya na mengineyo mengi hata katika maulidi hayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mimi kwa majina naitwa Ibrahim Gogo, ndio mratibu haya mashindano nikishirikiana na wenzangu. Nafikiri leo kwenye kilele cha fainali. Mashindano haya yameanza wiki moja iliyopita na leo hatimaye tunahitimisha kwa kumpata mshindi ambaye ni timu ya Beira. Tuseme tu kwamba hii imekuwa ni ada ya kila mwaka. Kila mwaka katika kumsherekea Mtume huwa tunaandaa mashindano haya, na mwaka huu tumefanya kama ilivyokuwa. Mimi nitoe shukrani kwa wote ambao mmeshiriki katika mashindano haya. Nyote zenu mmeacha mambo yenu, mmekubali mwaliko huu. Na mwisho kabisa niseme, kwa sababu lengo kuu ni Maulidi, tuwaalike wote wote wote, pasipo jali madhehebu, pasipo kujali dini zenu, wenye dini, wasiokuwa na dini, karibuni sana kumsherekea Mtume, kwa sababu Mtume ni wa wote. Asanteni sana.